Ninaamini mnafuatilia. Kuna mikono miwili za wazungumzaji, siwezi kuwaacha msizungumze. Sijui
Huku.
nikuonee Profesa, naomba nimchague. Karibu mzee Wasira. Karibu. Asante Profesa. Tukiongea sana, tusipotoa muda, tutakuwa na muda wa kuuliza maswali. Naomba mniwie radhi Watanzania wenzangu, tuvumiliane. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kama audience watanisikiliza basi ni wanisikilize. Kwanza, hii habari ya kusoma karatasi hapa ambazo hazijulikani walikozipata, ndiyo hapa tunasoma vitu rasmi, kwa sababu swala la kupatikana theluthi mbili ile analolisoma pale ni swala la hesabu. Watu wajumbe wanaotoka Tanzania bara wako 412, akiwemo profesa na yule bwana. Ukiwachanganya wote wanakuwa 412. Baada ya wenzetu kutoka, idadi iliyobakia mle ni 346. Na kanuni yetu inasema zaidi ya nusu wakiwemo bungeni, bunge linaendelea. Hiyo ya sheria ya upande mmoja wa sura ya sheria. Hatutaki kudharau sura ya maridhiano, lakini ukienda na sheria, sheria inatupa uhalali. Na theluthi mbili ya wajumbe wote wanaotakiwa kupiga Tanzania bara na katiba ipatikane ni 275. Kwa hiyo kama unataka kupata katiba ambayo haina maridhiano, hivi ndivyo unavyoweza kufanya. Lakini sisi tunasema pamoja na hii quorum, pamoja na kupatikana kwa theluthi mbili, tunataka katiba ambayo ina maridhiano ya wananchi. Zanzibar, wajumbe wote wanaotoka Zanzibar walio katika bunge lile ni 217. Walipotoka wale waliotoka, waliobaki mle ndani ya bunge na ambao watakuwepo tarehe 5 ni 148. Theluthi mbili inayotakiwa kutoka Zanzibar kupitisha kifungu chochote cha katiba ni 145. Kwa hiyo ukipiga ukapata 145 unaweza ukapitisha katiba na sheria itakuwa haikuvunjwa. Lakini bado tunasema wenzetu, njoni tuzungumze. Na wanaozungumza hawagombani. Lakini kama unaitwa kuzungumza unakataa, alafu unakuja Ubunge unasema nyinyi ndio mnazuia katiba. Mnaokataa kuzungumza ndio mnavunja process.
Asante Mheshimiwa Wasira, nashukuru Prof. Mheshimiwa anasema wale ambao wanakataa kuzungumza wamenyoshewa kitambaa cheupe ndio wanaotuzuia kupata katiba mpya.
Hawataki kuzungumza. Sasa mambo ya rais wa Zanzibar na bendera na mizinga, waje Dodoma tuzungumze mizinga, tuzungumze na bendera.
Yeah,
Mheshimiwa Wasira, moja ambalo nakuhakikishia kama hamtachakachua, theluthi mbili za Zanzibar hamna. Theluthi mbili za Zanzibar hamna. Hiyo nakuhakikishia. Kwa hiyo kama mnahitaji kuchakachua, muendelee kuchakachua. Lakini jambo ambalo linanisikitisha zaidi, Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliandaa randama ya rasimu ambayo ndiyo inaeleza kwenye kila kifungu hoja na kwa nini tume imependekeza kifungu hicho. Lakini serikali imefunga tovuti ya Tume ya Katiba. Kwa hiyo huwezi ukapata documents, huwezi ukapata nyaraka ambazo zimefanyiwa kazi na tume. Mna lengo gani? Serikali imeifunga rasimu, imeifunga tovuti ya tume, na vile vile tovuti ya bunge maalum haina randama. Kwa hiyo wajumbe hata kusoma ni mpaka uwe umefanya shughuli ya kutosha. Wajumbe hawa wanawazungumzia Mheshimiwa Wasira, hata ile randama hawaisomi kupata maelezo ya tume. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba yale wananchi yalivyoratibiwa na tume hayaongozi mjadala unaoenda ndani ya bunge. Lakini ndugu wananchi, Mheshimiwa Amos Wako alokuwa mwanasheria mkuu wa serikali Alikuja
Ya Kenya. Kutoka Kenya.
Akatoa lecture, maelezo mazuri sana kuhusu uzoefu wa Kenya. Moja ambayo niliibeba, alisema kwa kuikataa rasimu ya wananchi Bomas na kuibadilisha ikakaliwa na wananchi, wakarudi kwenye katiba ya zamani, ndiyo chanzo cha vurumai na vurugu zilizoanza 2007 na 2008. Alitueleza Amos Wako. Kwa hiyo habari ya kudharau maoni ya wananchi na kuyaweka kando, ndugu zangu wa CCM, mnatupeleka pabaya. Kwa hiyo ni muhimu wananchi tukalielewa hili. Jaji Warioba na Tume ya Mabadiliko ya Katiba wamefanya kazi kubwa. Wametuwekea kitu ambacho sisi ambao tunazungumza na Wazanzibari, tunazungumza na wananchi wa Tanzania bara, tunajua wametuwekea kitu ambacho kitatuunganisha na kuweza kuimarisha muungano huu na kutoa hizi chokochoko za kikatiba ambazo tunazo ikiwa tutakuwa na nia safi. Lakini wenzetu kwa kukataa maoni ya wananchi mnaipeleka nchi pabaya. Kwa hiyo wito wangu ni kwa mtani wangu Rais Kikwete, ndiyo aloanzisha mchakato huu mpaka tukafika hapo, lakini akajikwaa ndani ya chama chake wakamzonga, akaja kutoa hotuba ambayo kwa kweli haikuwa hotuba ya kiongozi wa nchi, ilikuwa hotuba ya mwenyekiti wa CCM. Angeweza katika hotuba yake ile, ingeweza kuchukua ukurasa wa kwanza mpaka wa 8 na ukurasa wa 28 mpaka 31, ingetosha kuwa hotuba ya kuzindua. Yale ya kati ya tarehe ukurasa wa 8 na 27, yale alipaswa awaeleze tume wakati wanapotoa miongozo na wanampa taarifa. Lakini amefanya makosa. Lakini binadamu, hamna binadamu ambaye hafanyi makosa. Wakati huu umefika wa kujirudi. Na leo tarehe 29 mwezi wa Ramadhani, kama Mheshimiwa Kikwete unatazama mdahalo huu, hebu chukua hii siku ya mwisho ya Ramadhani ujirudi. Uwarudishe Watanzania pamoja, uwarudishe Watanzania pamoja, tuweze kupata katiba inayotokana na wananchi.
Asante. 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 Nitarudi tena meza kuu. Mheshimiwa, nitarudi tena.
Kutoa ufafanuzi. Usimlaumu mtu, usimsifu anapofanya unachotaka wewe na ukamlaumu anapofanya tofauti. Narudia, usimsifu anapofanya unachotaka, ukamlaumu anachofanya kingine ambacho wewe hukubaliani nacho. Kwa nataka kufanya ufafanuzi. Rais aliteua tume, aliipa uhuru, na rais hakutaka kuingilia tume ili iandike mawazo yake. Aliiachia tume iandike inavyoona, na baada ya kuandika inavyoona, rais wakati anazindua bunge ametoa maoni kama mkuu wa nchi. Ndiyo,
Asante.
hata upige kelele namna gani,
Jamani, huo ni ufafanuzi.
kelele haiandiki katiba.
Naomba tumruhusu mheshimiwa anatoa ufafanuzi.
Kelele haiandiki katiba. Rais ametoa maoni
Asante mheshimiwa.
na amesema uamuzi uko bungeni, yeye anasema hiki na hiki na hiki, lakini uamuzi bungeni. Huwezi kuwa mkuu wa nchi ukaacha kutoa mawazo unayoyaamini kwa sababu ya kuogopa kwamba utaonekana wewe una chama chako. Hiyo sio sawa na nakataa.
Asante mheshimiwa. I give you time. I give you time now after.
Naomba tusikilizane tafadhali.
Naomba tuendelee.
Naomba tusikilizane tafadhali.
Naomba tuendelee. Naomba mnisaidie hapo. Asante, tuendelee.
Naomba tuelewane tafadhali. Naomba kwanza,
Naomba tuendelee Mheshimiwa Tundu Lissu.
ndugu zangu,
Naomba tuendelee, huko acheni kuna wanaoshughulika, tuendelee.
tulishasema haya masuala tunayoyajadili hatuko sisi peke yetu kwenye chumba hiki. Ni vizuri tukatulia na wenzetu wakatufuatilia walioko nje. Hili swala la rais kuja kusema alichosema bungeni nafikiri linahitaji liwekwe sawa sawa. Namba moja. Mwezi Desemba wa mwaka jana, hii sheria ya mabadiliko ya katiba ilifanyiwa marekebisho kwa mara ya tatu. Na katika mapendekezo yaliyoletwa wakati tunajadili muswada wa marekebisho hayo mwezi Desemba mwaka jana, watu wa bunge, ofisi ya katibu wa bunge ilileta pendekezo la kumwezesha rais aje kuzindua bunge maalum, iwekwe kwenye sheria. Mwanasheria mkuu wa serikali na waziri wa sheria Chikawe wakati huo walikataa kata kata. Mwanasheria mkuu wa serikali na waziri wa sheria Chikawe, Mathew Chikawe, walikataa pendekezo la kuweka kifungu kwenye sheria cha kumwezesha rais kuja kufungua bunge. Hilo la kwanza. La pili,
It's okay, naomba tuendelee, tu concentrate.
wakati tunaandaa kanuni zilichukua muda mrefu sana, na moja ya mambo yaliyoleta ugomvi mkubwa kwenye kanuni ilikuwa swala la rais. Sheria walikataa iseme rais aje afungue bunge. Kwenye kanuni wakaleta mapendekezo yanayosema rais aje kuzindua bunge. Tukawaambia imekuwaje? Kwa mujibu wa sheria ipi? Manake mwaka jana mlikataa rais kuja bungeni, leo mnataka aje kwa kutumia mlango wa nyuma wa kanuni. Vipi? Tukavutana sana. Tukavutana sana. Na matokeo ya mvutano huo tukaweka kifungu kwenye kanuni ambacho hakipo kwenye sheria Tukaweka kifungu kwenye kanuni kinachosema rais atakuja kuzindua bunge, na baada ya bunge kuzinduliwa ndio mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba atakuja kuwasilisha rasimu. Na ndio kanuni zinavyosema mpaka leo, pamoja na uchakachuaji waliofanya baada ya sisi kuondoka. Rais atakuja baadaye, ndio mwenyekiti wa tume atakuja kuwasilisha rasimu. Kwa sababu walikuwa na ajenda yao. Walikuwa na ajenda yao. Ilipofika Jaji Warioba aje kuwasilisha rasimu, wakasema a, tunataka. Ilipofika hatua rais kuja kufungua bunge, wakasema a, tunataka atangulie Warioba. Tunataka atangulie Warioba. Tukawaambia akitangulia Warioba hakuna uzinduzi tena, huyo atakuja kujadili hoja. Tukang'ang'ana, wakalazimisha. Kumbuka wingi wao, wakalazimisha. Kwa hiyo bunge halikuzinduliwa. Mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba amekuja, amewasilisha rasimu, halafu mtu ambaye sio mjumbe wa bunge maalum akaja kujadili hoja ya katiba. Akaja kuweka msimamo wa chama chake na msimamo wa serikali yake. Hakuwa mjumbe wa bunge maalum, role yake ilikuwa kuja kufungua. Hakuja kufungua bunge, rasimu imeingizwa, imewasilishwa bila rais kufungua bunge kama zinavyosema kanuni. La mwisho, inasemekana alikuja kutoa maoni yake. Jamani, muda wa kutoa maoni, tume imekusanya maoni kwa mwaka na nusu. Tume imekusanya maoni ya Watanzania kwa mwaka na nusu. Alikuwa wapi muda wote huu? Sasa la mwisho, na mimi nirudie rai ya Profesa Lipumba. Tangu mwaka 2011 mchakato huu umekwama mara tatu. Umekwama mara tatu. Hii ni mara ya nne. Mara tatu za mwanzo, baada ya mambo kuharibika bungeni, tulirudi kwa rais. Tukamwambia, wewe ndio uliyeanzisha hiki, tukae tuzungumze. Tumekaa mara tatu, tukakwamua mahali ambapo ulikuwa umekwama. Tumekwama mara ya nne kwa sababu partly ya mambo aliyoyafanya rais. Tumesema yeye ndio mwenye dhamana ya chama chake na yeye ndio mwenye dhamana ya serikali, na huu ni mchakato wa serikali. Kwa vile ana dhamana ya serikali, ana dhamana ya nchi, Rais Kikwete akutane na wadau, tuyaweke haya mambo sawa, ili turudi kwenye bunge maalum, tusiende kurudi kwenda kutukanana kama ilivyokuwa, ili tusiende bungeni tukaenda kuchakachua maoni ya Watanzania. Uchakachuaji utatupeleka kwenye vurugu za aina ya Kenya, hakuna mtu anayetaka kwenda huko. Kwa hiyo mpira uko kwenye court ya Kikwete. Aitishe mkutano wa kitaifa, tujadili haya maswala, tuweke misingi inayoeleweka, tusonge mbele. Vinginevyo hii nchi inakwenda kubaya na sisi hatutakuwa wa kulalamika.
Asante Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nashukuru sana.
Naomba wananchi, nilikuwa nasoma gazeti la leo linazungumzia wataalamu wengi, maprofesa, wataalamu wa katiba, wote wakiwa na wasiwasi ya kwamba juhudi za ni mwenyekiti wa Bunge la Katiba Mheshimiwa Sitta ama kwenda nje kwa viongozi wa dini ama kukusanya wale wajumbe tena na kufanya nini, kunawezekea kukaelekea kuvunja katiba. Sasa sijui itakayovunjwa itakuwa ni ipi. Mimi ningeomba kwa ruhusa maalum niulize swali moja, lakini nisilipeleke meza kuu. Niwaulize wajumbe waliokuwa Tume ya Katiba, Mheshimiwa Polepole, Mheshimiwa Awadhi, inawezekana mchakato huu ulioandikwa kwenye magazeti na wataalamu mbalimbali ukaruhusia kama Ukawa hawataenda bungeni, waliobaki bungeni kuendelea, aidha kwa hekima ama kwa sheria. Naomba niwakaribishe. Mheshimiwa Awadhi ni mbunge wa iliyokuwa tume iliyofutwa mapema, na Mheshimiwa Polepole pia ni mbunge iliyokuwa tume. Mheshimiwa Awadhi anatokea Zanzibar, Mheshimiwa Polepole bara. Karibuni. Naomba mtumie microphone hii. Haya. Swali langu, tumesikia wanasiasa wametuambia hayo. Watanzania wengi wanaotuma maoni hapa wanaona kwamba bado wanasiasa ndio wanaotukwamisha. Tunashukuru wanasiasa wamejieleza, chama tawala Ukawa. Swali kwa tume, kwa iliyokuwa tume, wajumbe waliokuwa tume, inawezekana, manake mpaka sasa tunamaliza Ukawa wanasema hawarudi tarehe, lakini Mheshimiwa Wasira ametuonyesha hapa kwamba wanaweza wakapata haki, majority. Ikitokea hivyo, utusaidie Watanzania, consequences. Inawezekana hii mchakato ukasonga mbele.
Labda nianze niwashukuru Watanzania wote kwa kufuatilia mjadala wa leo, na niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana kwamba bahati nzuri wenzetu wanasiasa wamejieleza vizuri sana. Sisi hatukusimamia misimamo ya kisiasa, tulisikiliza maoni ya wananchi tukayaweka kwenye rasimu kama sheria inavyoelekeza, tukapeleka kwa rais na baadaye kwenye bunge maalum. Nitakuwa mwongo, hatukufurahi. Tumealikwa kuja kuzungumza, tunapewa muda wa mwisho, hatuwatendei haki wa Tanzania kuwaambia ukweli ulioko kwenye rasimu. Na leo tuseme tu kwa lugha ya upole lakini ya ukweli kabisa kwamba kuna mambo mengi yamezungumzwa hapa hayamo hata kwenye rasimu wala hayakujitokeza kama ambavyo yameelezwa. Tumeumia moyo kwa sababu rasimu imesema vitu tofauti na vinavyosemwa hapa. Sasa zikibaki dakika chache, yani naanza kufikiri tunasema kitu gani. Lakini ukiacha hilo, mimi niseme hivi na nizungumzie kwa Watanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa akitusalimu, akitupa salamu zake za mwaka mpya mwaka 2010, alitupatia Watanzania zawadi ya kupata katiba mpya kwa mara ya kwanza inayoshirikisha wananchi wenyewe tangu kuundwa kwa taifa letu. Sio vema na haki kinachoendelea sasa hivi, kwa sababu ni kweli mchakato wa kuandika katiba mpya ni wa kisheria na wa kisiasa, lakini si wa vyama vya siasa peke yake. Unaposema mchakato wa kuandika katiba mpya ni wa kisiasa, hata hawa kuja kufanya kazi hii ya kukaa na kusikiliza maneno haya ni siasa, lakini haimaanishi ni ya vyama vya siasa. Na niseme kabla sijajibu lile ulilolisema, nafasi ya vyama vya siasa kwenye bunge maalum sio jambo la kubahatisha. Hata wasomi wa katiba ulimwenguni kote tangu zilipoanza kuandikwa katiba inajulikana. Moja, kujenga muafaka. Sijaona wakifanya hivi. Mbili, kufikia maridhiano. Nafikiri mmejifunza mjadala unapoendelea hapa. Tatu, kuweka nidhamu kwenye mjadala. Nisizungumzie hapa, lakini bunge maalumu mliliona. Nne, ushiriki makini unaozingatia uhuru wa wajumbe. Nisizungumzie hapa, lakini kule mliliona. Hiyo ndio nafasi kitaalamu ya vyama vya siasa katika bunge maalum la katiba ulimwenguni kote, na hii si mara ya kwanza Tanzania. Huu mchakato tukiuacha wananchi kwa vyama vya siasa, ni kweli ni wadau wakubwa, lakini tukidhani ni wao tu ndio wana dhamana ya msingi ya kutuletea katiba mpya, hatulitendei haki taifa letu la Tanzania. Na hii iwe changamoto kwetu sote kama wananchi, na wala sisi tulipata dhamana kutoka kwa Mheshimiwa Rais na makundi yenu. Tulifanya kazi kama raia, na tulipokuwa tume, ninyi mlikuwa mkizungumza, hawa walikuwa wakizungumza, Chama cha Mapinduzi kilizungumza tukiwa tume ya mabadiliko ya katiba, tukiwa tumejifungia ndani, wao walizungumza nje. Chadema tukiwa tumejifungia ndani, wao walizungumza nje. Ni haki ya kila Mtanzania kuzungumza, hata kama ilipokuwa tume au itakapokuwa bunge maalum, hata tunapokwenda kwenye kura ya maoni, tutaendelea kuzungumza kwa sababu katiba ni ya wananchi. Kwa hiyo kuzungumza sio tatizo. Sasa niseme, tusipofanikiwa hawa kujenga muafaka, kufanya maridhiano, wasipofanikiwa kufanya hivyo, kimsingi, na niseme kwa kujishusha kabisa, wameshindwa kutusaidia kazi ya kupata katiba mpya kama sisi wa Tanzania, na si kitu kizuri hata kidogo. Katiba si jambo la kuvutana, katiba si jambo la kupiga kura kama msingi wa kufanya maamuzi mwanzoni. Katiba ni jambo la kujadiliana kwa hoja na kupeana sababu, na mpaka uridhike kwamba ulikuwa huko, sasa nimekueleza, umenielewa, tuna uelewa wa pamoja. Mheshimiwa Rais anahangaika, tumesikia anahangaika kufanya hawa wazungumze. Mambo haya yamezungumzwa kwa kina, iliyokuwa tume imezungumza na hawa wote kwa kina, wote wote wote. Na hapa kuna watu wazima wanafahamu historia ya taifa hili, hakuna kitu cha siri. Nashindwa kuelewa kwa sababu gani tunapoteza muda kuvutana kwa mambo ambayo nashindwa kuelewa. Mwisho, tuna tatizo kubwa na limegawanyika katika maeneo mawili. Moja, tuna maslahi binafsi. Mbili, tuna maslahi ya makundi. Lakini kibaya zaidi, maslahi ya makundi yanapata mashinikizo ya maslahi binafsi. Kuna kitu cha tatu tunashindwa kufahamu na tukizungumzia maslahi ya taifa. Yamekosa wa kuzungumzia, yamekosa wa kusimamia. Kama wapo basi ni wachache sana. Niwape changamoto Watanzania, simamieni maslahi yenu ya wananchi, kwa sababu ndio hayo yanatupatia taifa la Tanzania. Vyama vya siasa vimepewa tu dhamana ya kuturatibu kisiasa. Vyama vya siasa havijapewa dhamana ya kuhodhi mjadala wa sisi kama taifa kujizaa upya. Sisi tulipewa kazi na tulimaliza kwa wakati, kwa sababu tulijua Watanzania wameweka pesa yao kwenye mchakato huu. Tulimaliza ndani ya miezi 18. Tusingekuwa tumepata matatizo, hii rasimu ingetoka ndani ya miezi 18 kwa mazingira yoyote yale, na atasema mtu hatukwenda kwenye mkoa wake, wilaya yake kwa namna hiyo. Tulimaliza ndani ya wakati kwa sababu tulijua Watanzania wameahidiwa zawadi, na zawadi hiyo lazima waipate kwa wakati. Na ndio tunachokisema, nidhamu ya sisi viongozi inaanzia hapo.
Asante mheshimiwa.
Mwisho kabisa, hakuna story nzuri tukisema hatuendi kupata katiba mpya. Katiba tunayotumia sasa, Mheshimiwa Rais kwa hekima kubwa na busara aliona tunapaswa tu tuna katiba mpya. Aliona tunapaswa kuwa na katiba mpya. Tukishindwa kupata katiba mpya, na namwomba Mungu isiwe hivyo, mambo yote mazuri yanayozungumzia miiko na maadili ya viongozi wa umma hawa kikatiba hakuna. Haki za binadamu mpya ambazo zimeimarishwa na bunge likaelekezwa kuzitungia sheria ili zitekelezeke. Tukishindwa kupata katiba mpya hiyo hakuna. Haki za makundi, haki za watu wenye ulemavu, haki za wanawake, haki za wazee, haki za vijana, haki za watoto, haki za wafungwa,
Una maana kwa rasimu hii ya pili iliyokuwa submitted
Tukishindwa kupata katiba mpya, hayo pia maana yake hakuna. Lakini mwisho kabisa, tusijidanganye, na naomba mnisamehe kwa kutumia neno hili. Hatuwezi kuzungumza mambo hayo yote kama hatujalimaliza lile la msingi, na la msingi ni muundo wa Jamhuri ya Muungano.
na moyo. Asante. Thank you. Asante.
Na mimi sielewi ugumu uko wapi, na mimi sielewi ugumu uko wapi.
Asante sana.
Ni hivi, ukishindwa kujua muundo wa Jamhuri ya Muungano huwezi kuelewa tutaenenda namna gani katika mambo yasiyokuwa ya muungano, na ndio mgogoro wa leo.
Asante. Asante sana. Mheshimiwa.
Changamoto, fuatilieni mchakato wa katiba mpya, jadilini kwa kina mchakato wa katiba mpya, fahamu katiba ya sasa, fahamu rasimu, simamia maoni yale kweli. Na sisi hatuko hapa kutetea rasimu, sisi ni Watanzania kama ninyi. Sisi tuko hapa kusema someni ili mfanye maamuzi sahihi. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Polepole. Polepole. Karibu Barrister. Na naomba tena nitumie nafasi hii Polepole na Awadhi ku apologize. Kama mlivyoona mjadala wa leo kwa kweli ulikuwa wa kisiasa, na kama tuliwapungukia mtuwie radhi.
Nashukuru kupata fursa hii na nawashukuru watoa mada. Mimi nadhani tulipofika sote tunapaelewa, na kuna msemo, kilichotendeka huwezi kukirudishia nyuma kikawa hakikutendeka. Na Waswahili pia wanazungumza kwamba usitizame ulipoangukia, jitizame pale ulipojikwaa. Tulipofika kwenye Bunge la Katiba, wala hatutonasuka kwa kuamua muundo tu wa muungano, kwa sababu yako mengi yatabishaniwa, na baadaye watakaobaki watabaki, watakaotoka watatoka. Tutatatuka kama tutajadili nini Bunge la Katiba mamlaka yake, nini kazi yake, kwa kuangalia sheria na kuangalia aina ya mchakato sisi tuliouchukua ambao ulianzia kwa wananchi, tume ikawa ni wawezeshaji, tukachukua maoni yale tulitembea tume wilaya zote 143 za Tanzania. Kila wilaya ya Tanzania bara tulifanya mikutano 12. Kila wilaya Zanzibar tulifanya mikutano 22. Mikutano ilikuwa 1700. Tukaenda kwenye mabaraza ya katiba 177. Taasisi hizi, vyama vyote hivi, taasisi, NGOs zilizojiunda mabaraza ya katiba ni 614. Hivi kweli yale yote leo walioyazungumza misingi yake inaweza kupinduliwa kule ikaundwa kitu kipya kwa watu 614? Tuangalie tulipofika, tuanze hatua ile, awamu ile. Pale tulipo tukianza kuangalia kwa mfano masuala ya takwimu. Takwimu kweli ni chache, ni kweli, wala haina ubishi, na tume haijawahi kusema iliamua kwa kuangalia takwimu. Kama tunataka kuangalia takwimu, tungekwenda kwenye kura ya maoni. Watanzania waulizwe wanautaka muungano na wanautaka wa aina gani? Pale ungepata jibu kwa takwimu sahihi. Tume ilichukua sample, lakini kama takwimu zile ni kidogo za serikali tatu, wewe unataka kupitisha serikali mbili kwa takwimu nyingi zipi? Mimi nadhani tuangalie tulipofika, wala hakuna sababu kwamba tumekwama. Mimi siamini kwamba tumekwama na tutapata katiba mpya ya wananchi.
Amina.
Lakini kuna mambo ambayo yanaleta hofu.
Jambo lolote la kisheria, jambo lolote la kisheria, hata iwe mkataba unamkodisha mtu chumba na ndani ya mkataba haiandikwi, lakini lazima litawaliwe na nia njema na dhamira ya kweli. Tunapofika pahali wananchi tukaona nia njema haipo, unafunga tovuti ya tume, unaifunga midomo. Hata sisi tunavyozungumza hivi sasa tunaambiwa tume fungeni midomo. Sisi ni wananchi. Mimi nilimsikia mjumbe wa bunge la katiba, tena kwa umri ni mdogo, anambia wewe Warioba funga mdomo. Tume ile imewezeshwa na taifa hili kwa miaka miwili kufanya ile. Haiwezekani ukaiambia ifunge midomo. Si tume tena, lakini kama wananchi, na wananchi hawa waliipokea tume mpaka leo, fursa ile tuliyopata, tuna haki ya kushare kile na wananchi wenzetu. Sasa hofu iliyopo, nazungumza hofu mbili, na hizi jamani tuwe makini sana. Hofu ya kwanza, tutapitisha serikali mbili. Serikali mbili ina mambo mengi ambayo rasimu ile haina. Serikali mbili, sisi tuliwasikia katika kero ya wananchi, hamwezi kuamini hii, hata waliozungumza wengi hawakuwa watu wa muungano, walizungumzia haki za, walizungumzia ardhi. Mule hamna chapter ya ardhi, itabidi ukatunge chapter ya ardhi ubandike pale, uzungumzie serikali za mitaa hizi zilizozungumzwa kero kubwa, ubandike mule ugatuaji madaraka. Itabidi rasilimali ukazungumze, ubandike, kwa sababu hivi vitu vimezungumzwa katika misingi mikuu ambayo kisheria ile misingi mikuu chapter ile is not enforceable. Huwezi kwenda popote jambo lolote kupitia chapter ile. Katiba zote ndio kanuni ya katiba. Yale yamewekwa, wengine wao wanasema yapo kama pambo tu, kutoa dira. Lakini jengine tunapitisha serikali mbili pale. Bunge la katiba lile ndio linaambiwa thuluthi mbili ya Zanzibar na thuluthi mbili ya bara ndio itapitisha ile rasimu. Theluthi mbili ya Zanzibar iamue mambo ambayo ni ya Tanzania bara tokea mwaka 64 wala si ya muungano. Halafu kwenye kura ya maoni 50% ya Wazanzibari ndio iamue mambo ya Tanzania bara ambayo kiasili wala hayajawahi kuwa ya muungano. Si tunatafuta mgogoro wa kikatiba? Tunayo hoja kwamba
Barista, hujaongelea kuna kipengele hichi kinachosema kunaweza kurekebishika, kubadilishwa kiasi kwamba hizo percentage labda zikawa kidogo friendly.
sijakufahamu.
Nasema umesema haiwezekani kwa theluthi, lakini kuna hichi kipengele kimezungumziwa kurekebisha, kubadilisha, kuboresha.
Ndio hapo unapotaka kubadilisha unatakiwa upate thuluthi mbili, kuboresha upate thuluthi mbili. Na inazungumzwa lugha kwamba tunaweza kwenda kubadilisha ile sheria ili tuondoe theluthi mbili. Jamani, hata katiba ya sasa hii ya sasa, usipoandika katiba mpya, ukibadilisha koma ya katiba ya sasa inasema upate thuluthi mbili, itakuwa kuandika katiba mpya useme uende kwenye simple majority, haiwezekani. La mwisho A na B, tumezungumza mambo ya wingi, kuna wingi. Tuwe na hadhari sana na kauli hii. Walio wengi ni matokeo ya mifumo mikongwe, ni matokeo ya katiba ya sasa ambayo ndiyo inayolalamikiwa, ndiyo imekupa wewe ukawa na wingi. Sasa tunataka tuondokane huko. Kwa hiyo kutumia mifumo mikongwe ambayo inalalamikiwa ituzalishie katiba mpya, jamani, tutaingia kwenye matatizo. Tumezungumza suala la mwisho, mwenyekiti, asante sana, muda naelewa kwamba Zanzibar kuchangia na hivi changie nusu kwa nusu. Mbona hivi sasa Zanzibar inagaiwa mgao wa 4%, haipewi 50%?
Nashukuru sana. Basi nadhani Watanzania wenzangu, Watanzania labda
Neno la mwisho, nataka neno la mwisho niseme hivi. Swala hapa ni kutafuta mwafaka wa kuwa na katiba ambayo itakubaliwa na Watanzania wakati wa kura ya maoni. Swala hapa ni kuuliza ni mfumo gani ambao una manufaa zaidi kwa wananchi. Hiyo ndiyo swala la msingi. Swala la kwamba kuna wingi na uchache wa takwimu, wale wanaosema rasimu hii inatokana na mawazo ya wananchi ndio wanaosema hayo, na sisi tunawauliza mnatafuta vigezo gani kuthibitisha hivyo? La mwisho,
Naomba tupate mawazo ya mwisho.
tume ya kukusanya maoni imetusaidia sana. Katika kijitabu hili ndio kuna maneno ya mwisho. Katika kijitabu hili ndio kuna maneno ya mwisho. Tume ilisema muundo wa serikali mbili una faida na hasara, na wa serikali tatu una faida na hasara. Sasa wale ambao tutarudi kwenye bunge la katiba, tunachotakiwa ni kutazama faida na hasara. Hasara zilizoelezwa na tume kwa mfumo wa serikali tatu zinasema ifuatavyo: muundo huu unaweza ukawa na gharama kubwa sana ya uendeshaji. Hii ni kitabu cha tume. Muundo huu unaweza kuibua tatizo la uchangiaji gharama. Muundo huu unaweza ukasababisha uwepo wa sera zinazotofautiana. Kuna uwezekano mkubwa kwa muundo huu kuleta tofauti za kimaendeleo.
Asante. Naomba tusome rasimu zetu.
Muundo huu unaweza ukakuza hisia ambazo zinaweza kuvunja muungano.
1 minute.
Hizo ndizo changamoto waliandika rafiki zangu hao. Kwa hiyo turudi kwenye bunge la katiba.